Tumependa sana. Naomba wenye viti na makatibu wa matawi tuliofika, wenye viti na makatibu wa matawi tuliofika kwenye kikao hiki tusimame, na wao tuwape nafasi ya kusema majina yao, basi wapunge mikono. Asanteni sana. Lakini kipekee nimemwona mchungaji wangu wa kanisa la Uinjilisti, anaweza akatusalimia. Mchungaji, tunaomba utusalimie.
Bwana asifiwe. Mimi naitwa Mchungaji Edward Mwalusambo, mchungaji mstaafu, nilikuwa nafundisha chuo cha Biblia, ni mshabiki wa timu ya Simba. Simba Simba! Nafurahi sana kuwa pamoja nanyi na ni mwanachama katika tawi la Kanani. Sawa.
Barikiwe sana, barikiwe sana. Tunaona Simba tunakusanya mpaka wachungaji, mashehe wako hapa. Naomba shehe usimame. Shehe huyu. Kwa hiyo hapa tuna viongozi wa kidini wote wapo. Kwa hiyo tunashukuru timu yetu inatembea kimungu zaidi, lakini makubwa yanakuja. Kabla sijamruhusu mwenyekiti kufungua, niseme machache. Kwanza niwashukuru sana wilaya Mbalizi kwa ushiriki wa kumzika mwenyekiti mwenzetu wa wilaya ya Mbarali aliyefariki. Tumemsindikiza, tulikuwa wengi, ilikuwa kama sherehe wakati familia inahuzunika. Kwao Mbarali wanatoa shukurani nyingi sana kwa wilaya zote. Tulikusanya kiasi cha shilingi milioni 9 kama na 300,000 na kidogo. No, 930,000 na kitu, sio milioni, 930,000 na kitu. Kwa hiyo mkoa wa Mbeya tumeshiriki kwa kununua jeneza na kukabidhi fedha kwa mama mfiwa ambaye ni mke wa mwenyekiti wetu. Kwa hiyo tuliambiwa haya tuyasema kwenye wilaya zetu. Anapofariki mwenyekiti, katibu, madam ni kiongozi wa wilaya, kila tawi litatoa 30,000 na viongozi wa wilaya watashiriki. Bahati mbaya siku hiyo tulikuwa na msiba Isangati, katibu wenu ndio niliwakilisha. Kwa mchango ulifika kama tulivyopatana na zoezi lilikwenda vizuri, wanashukuru sana. Lakini pia shukurani nyingine ni uzinduzi wa tawi la Isyonje. Nafikiri Simambwe mlisikia, bado nilihudhuria, tulikuwa wajumbe wawili, mlitutuma pale Mbalizi, tumekwenda tumewakilisha, tulitoa shilingi 100,000. Kwa hiyo tuliomba mkoba watupe dharura angalau tuweze kuonyesha jina. Tangazo la mkoa, wilaya isiyoshiriki itaondolewa kwenye wanasimba. Kwa hiyo ushirikiano unaanzia tawi, wilaya, mkoa hadi taifa. Mbalizi tunaongoza kwa kusafiri kwenda nje na kwenda Dar es Salaam. Hata hivi tunaongea, katibu wetu yuko Dar es Salaam kuangalia Taifa Stars, lakini kwenye uzinduzi wa matawi hatupo. Kwa hiyo tumelalamikiwa sana. Tarehe 8 ni uzinduzi wa tawi Mbeya Jiji. Mnaofahamu Haporoto ni pale juu wanapouza viazi mviringo unapoanza kuinuka kwenda Chunya. Kwa hiyo kwenye mavaibu yenu mjiandae, tarehe 8 tunatakiwa tuwe pale na 300,000 mkononi. Kila wilaya ni shilingi 300,000 kwenye uzinduzi. Kama hatuwezi tuseme leo, tuwape taarifa mkoa, sisi hatutashiriki. Kama tunashiriki, wanasema twende na 300,000. Matawi yaliyo karibu ya kuzindua huwa yanakuwa na mfuko wao binafsi. 300,000 na wilaya, lakini wewe unaenda kujitambulisha ili kujiongeza. Mfano mdogo, Mbeya Jiji walitoa 300,000, wakatoa na 200,000 za tawi linalozinduliwa ili wale wenzao wakawasapoti. Kwa hiyo tunaomba sana matawi yaliyo tayari yanatamani kuzinduliwa mwakani, mwanze kujionyesha mapema kwamba nyinyi Mwaselela wameshaanza. Tulikuwa nao juzi, walitoa 100,000. Tulipotoa laki ya wilaya na Mwaselela wakatoa 100,000, Songwe Viwandani wakatuma 30,000. Kwa hiyo bado tulionekana wilaya Inatembea kwa kukabidhi 230,000. Kwa hiyo tunaomba sana ushirikiano kwenye uzinduzi wa wilaya. Nimeona niyaseme haya kwa niaba ya mkoa ili mwenyekiti anapokazia, anapofungua akazie na hayo pia. Niwashukuru kwa ajili ya michango ya maafa. Misiba imefukuzana sana, na hata leo tuna msiba wa Isangati hatujamaliza kuchanga. Tunaomba mwasikilize mkoba, mwasikilize hamasa, msikilizeni msemaji wetu anapotoa matangazo, tushirikiane. Wanyakyusa wanasema kivo Bujemba, nafikiri mnaelewa hiyo. Sasa kama Bujemba uwezo, usilete soda kwenye msiba. Kwa hiyo hatutaleta kitu. Kwa hiyo tunaomba tuchangiane ili tushirikiane, lakini ni moja ya hamasa na kukusanya wanachama. Ninayeongea ndo katibu wa wilaya ya Mbalizi, naitwa Ambokile Simon Mwanguku, ni katibu wa tawi la Songwe Viwandani. Na washukuru wilaya yangu mliokwenda kwenye uchaguzi, tena mmeniongeza cheo, ni mwenyekiti wa kamati ya maadili mkoa. Kwa hiyo ndani ya mkoa viongozi tumekuwepo wengi. Anodi ni katibu mkuu anatoka Msako Mkai, mimi ni mwenyekiti wa maadili natoka Songwe Viwandani. Kwa hiyo wilaya inaendelea kukua na kuongezeka kitaifa pia. Hamasa ya mwisho ni swala la usafiri. Mkoa unaomba kila wilaya iweze kutoa gari zaidi ya mbili kwa ajili ya kwenda Simba Day ambayo inakadiriwa kuwa kati ya tarehe 7, 8 mpaka 9 mwezi wa 9, kwa sababu ya chani inayoanza leo mpaka itamaliza huu mwezi wa 8. Kwa mwezi wa 9 ngao ya hisani na Simba Day zipo mwanzoni mwa mwezi. Kwa hiyo tuanze kuandaa nauli 65,000 kila mtu tayari kwa kwenda Simba Day. Kwanza taarifa mnaziona kwenye mitandao, Simba sio ile ya Tshabalala. Simba iliyokuja ni zaidi ya Tshabalala. Hamasa yake itakuwa kubwa kuliko hivyo mlivyozoea. Kwa hiyo isiwe na mengi, mkaribishe mwenyekiti wa mkoa aweze kufungua kikao chetu. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Mwanakondoo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Ni furaha kubwa kukutana na ndugu zangu wana Simba toka tarehe 12 mwezi wa 4 hatukuweza kuonana kwa kipindi kirefu, na imani tumepita kipindi ambacho tumeweza kufanya mkutano mmoja bila viongozi wa wilaya kuwepo, lakini imani yangu ni kwamba mlikwenda vema na mlifanikisha. Simba ni taasisi kubwa, tuna mambo mengi yanayoendelea ndani ya klabu yetu ikiwa ni pamoja na usajili pre-season, lakini kama alivyozungumzia katibu, naomba tujiandae kwa ajili ya kwenda Simba Day kuanzia tarehe 5/9 mpaka tarehe 14. Hapo katikati lazima kutakuwa na Simba Day. Lakini nataka niwahakikishie wale wote ambao walikuwa wameshatoa pesa yao kwa ajili ya kwenda kwenye mechi ya dabi, pesa yenu iko salama. Hivyo nina imani ile gari ilikuwa imekwisha jaa, lakini tutaendelea kuongeza gari ya pili mpaka gari ya tatu kama ilivyo desturi yetu. Mbalizi tunatoa gari hata mbili. Hima muendelee kujiandikisha kwa ndugu yetu Lusajo Mwasumbwe, wanachama wote ambao mtakuwa mna nia ya kusafiri, na una uwezo wa kupunguza kiasi chako kidogo kidogo tu, si lazima uweze ukatoa hela yote kwa wakati mmoja. Lakini yote na yote, na imani tutaingia katika ajenda zetu zilizopo kwenye kitabu cha katibu ili tuendelee na utaratibu. Sitokuwa na mengi, nawapenda sana wana Simba na Mwenyezi Mungu awabariki, tukafanya kikao chetu kwa amri ya amani. Asanteni.